Ahlan wa sahlan, marhaban bikum ayuha al-islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tatizama tafsiri ya ndoto ya mtoto, child. Nini maana yake katika ndoto? Ukimwota mtoto kwa namna tofauti tofauti, kwa mazingira tofauti, ama wewe kujiona mtoto ama kumuona mtu unayemfahamu amekuwa mtoto, nini maana yake? Basi tafsiri hizi zote tutazipata kufungua chaneli hii kupitia video hii. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa na uweze kupata notification, uwe wa kwanza kupata tafsiri ya ndoto kila zitapotoka. Naam, mtoto katika ndoto ana maana tofauti tofauti. Ikiwa umeota umemshika mtoto katika mikono yako, maana yake ni wajibu. Lakini pia mtoto analeta tafsiri ya dhiki na matatizo kwa namna nyingine. Mtoto mdogo anawakilisha habari njema au discipline moja ya wasiwasi. Kama mtu anaona watoto wanaingia katika mji kwa kushuka kutoka angani ama kwa kuchipua kutoka ardhini, ndoto hiyo italeta maana ya kwamba kupokea habari njema itakayochukua athari ya muda mfupi. Basi italeta maana hiyo kwa kuwaota watoto wanaingia katika mji. Kuona mtoto kukomaa katika ndoto, maana nguvu na ubora. Kama mtu anaona mwenyewe kama mtoto, anajiona kuwa kama mtoto, kujifunza katika shule katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye atatubu dhambi zake, atafanya toba. Na kama mtu anamwona mtu maarufu au msomi amekaa katika shule ya watoto nursery school, ama tuseme chekechea, shule ya awali, na anajifunza pamoja na watoto wengine katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye atahama kwa ujinga ama atapoteza nafasi yake ama cheo chake. Ama pia inaweza ikawa na maana ya mabadiliko ya kifedha yataathiri hali yake ya maisha. Kama mtu anaona mwenyewe kupokea maelekezo kama mtoto katika ndoto, maana yake ni kwamba atapokea urithi kutoka kwa mama yake. Na kama mtu anaona mwenyewe kuwa kama mtoto mchanga katika ndoto, maana yake ni kwamba atakuwa tajiri na kufikiwa na mafanikio. Kama kijana anajiona mwenyewe katika ndoto kuwa mtoto, ina maana hasi. Kama mgonjwa anajiona mwenyewe kama mtoto katika ndoto, maana yake kukaribia kwa kifo chake. Kama mtu anajiona katika ndoto akimkemea mtoto, maana yake ni kwamba yeye atashindwa. Katika ndoto, ikiwa unajiona uso wako katika kioo ni kama uso wa mtoto, na kama mke wako ni mjamzito, maana yake ni kwamba yeye atajifungua mtoto ambaye atafanana na wewe baba yake. Kuwa na mtoto katika mikono yako inamaanisha ni dhiki na mizigo. Mtoto katika ndoto inawakilisha adui dhaifu ambaye wakati mwingine anaonyesha urafiki, wakati mwingine anaonyesha uadui wake. Kubeba mtoto katika ndoto maana yake ni kusimamia urithi au uwekezaji fedha. Kwa maana nyingine, kama mtu mzee anaona mwenyewe kuwa kama mtoto katika ndoto yake, ina maana kwamba yeye atafanya kitendo cha ujinga na kupoteza hadhi yake, maadili au hisia ya heshima. Kwa upande mwingine, kama mtu mzee au watu wazee ambaye anaona mwenyewe katika ndoto kama mtoto, Ni kwamba anasumbuliwa na unyongofu. Kama mtu anaona mtoto mdogo akilia katika ndoto yake, maana yake ni kwamba atamiliki mali. Watoto katika ndoto pia inaweza kuwa na maana ya huzuni na maumivu au furaha na neema. Kama wao ni moja ya watoto hao katika ndoto. Msiba wa mtoto katika ndoto maana inaleta maana ya kinyume chake. Pia ina maana ya furaha, kuunganishwa. Msiba wa mtoto katika ndoto wakati mwingine hutafsiriwa kuonyesha nia mwanandoa mmoja katika familia. Mtoto mdogo wa kiume katika ndoto anawakilisha wasiwasi, majukumu, kufanya kazi kwa bidii. Kama mfungwa anaona mwenyewe kuwa msichana mdogo katika ndoto yake, maana yake ni kwamba yeye atafunguliwa kutoka gerezani. Kama mtu ambaye ni mtembea kwa miguu anaona mwenyewe kuwa msichana katika ndoto yake, maana yake ni kwamba shida yake itatatuliwa. Kama yeye ni maskini, maana yake ni kwamba yeye atastawi na atapata mafanikio. Msichana mdogo katika ndoto anawakilisha habari njema. Basi hiyo ni tafsiri ya ndoto ya mtoto. Kwa tafsiri hii na tafsiri zingine, basi usiache kuendelea kufuatilia tafsiri za ndoto mbalimbali kwa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata tafsiri za ndoto mbalimbali, kulike, kuonyesha tuko pamoja, kucomment, kutoa maoni yako, kushare ili na wengine wapate manufaa haya na elimu hii. Basi ni kushukuru kwa muda wako. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.